Mtu haamini bado ako na shida, bado sijaamini nimeokoka. I believe in Jesus. The Bible says ukiamini, whoever believes shall be saved. Sivyo inasema? So inakwambia huyo mtu bado hajakata kauli kabisa ya kumfuata nani? Yesu. Shida sio maji. Shida sio maji. If you thought shida ni maji, shida si maji. Hata tukiichemusha, tumwambie gusa kama ni moto, tuongeze maji. We cool the water. Tumwambie kuja, ingiza mkono. Unataka aina hiyo? Hii ni moto sana, gusa kidogo. Ongeza maji baridi. Ama hii ni baridi kidogo, ongeza moto. Tuchome zaidi. Bado hatakubali. Kwa sababu shida sio maji, shida ni hii. What keeps me from being baptized? Akaambiwa, if you believe, kama unaamini, if you believe, what hinders me from being baptized? I can see the water here. Tuko na maji hapa hata sisi. Nini kinazuia mtu asibatizwe? Nini kinaweza kuzuia usibatizwe? Akamjibu, if you believe with all your heart, with all your heart you may. Naye akajibu and said, I believe that Jesus Christ is the Son of God. So mtu akataka kubatiza, shida iko hapo kwa kuhubiri, bado hajakata kauli kabisa. Jesus Christ is the Son of God. Na nitamfuata ama sitamfuata. Na mambo ninafanya ambayo ninaona haimfuati vizuri kwa that is the problem. Leo nasema naambia mwenzako, leo bishop anajibu maswali yetu. Sio kuhubiri na hubiri, najibu maswali. Ama hiyo maswali haikuagi? Leo najibu maswali. Aliambia mwenzako uliza ujibiwe. Leo hata ukiniuliza ukiwa hapo nitapeana microphone uulize nitakujibu. Ni kipindi ya kuuliza ujibiwe. Nataka uweze kuelewa kabisa. So hiyo nimejibu. You must believe in your heart. Acts, hata ukisoma Acts 8:5 to 13 inaongea kuhusu believing. Weka Acts 8:5-13. Hiyo Acts 8. Now that I don't trust your Bible, hiyo unatuwekea. Then Philip went down to the city of Samaria and preached Christ unto them. Sasa ameachana yule Philip ameenda kwa wengine akawahubiria Kristo. Tuendelee. And the people with one accord gave heed unto those things which Philip spake. Wakaamini, hearing and seeing the miracles which he did. Wakaamini wa ujumbe. And then what happened? Haraka. Tuendelee, turuke hiyo. Akatolewa pepo. But there was a certain man called Simon, which before time in the same city used sorcery. Alikuwa huyu anatumia uchawi. Kati ya wale wamehubiriwa na Simon, mmoja alikuwa anatumia nini? Uchawi. And bewitched the people of Samaria. Na weka na Kiswahili. Na aliroga watu wa nini? Acha tusikie kama mchawi anaweza okoka na abatizwe. Bwana sifiwe sana. Hata hiyo ni swali ninajibu. Yule anaroga watu huku akiokoka anaweza batizwa. Na mtu mmoja jina lake Simoni hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, akiwashangaza watu wa taifa la Wasamaria, akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa. Huyu alikuwa mchawi mkubwa huyu. Wote wakamsikiliza tangu mdogo hata mkubwa, walimsikia wakisema mtu huyu ni wote so wakasikiliza Petro, wakasikiliza nini? Hak among those people alikuwa Simon huyo mchawi. Mtu huyu ni uweza wa Mungu aliye mkuu. Tuendelee. Wakamsikiliza kwa maana amewashangaza muda mwingi. No, no, no. Wanamsikiliza nani? Simon. Aliwashangaza muda mwingi kwa uchawi wake. Na walifikiria Simon anatumiwa na Mungu. And they thought Simon was being used by God. Na sio Simon Peter. Ni tunaongea kuhusu Simon mchawi. So wakamsikiliza kwa maana amewashangaza muda mwingi kwa uchawi wake. So alikuwa anafanya uchawi wake ulikuwa mkali. Lakini walipomwamini Filipo, wale watu walikuwa wanasikiliza mchawi wakamwamini Filipo akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina lake Yesu Kristo, wakabatizwa wanaume na wanawake. Walikuwa wanasikiliza mchawi, si ni kweli? Wakaona Filipo akihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina lake Yesu, wakaamini Filipo. Hawakuamini mchawi, wakaamini Filipo, wakabatizwa Wanaume na wanawake. Verse 13. Na yeye Simoni mwenyewe, sema Simoni mwenyewe. Sema mchawi mwenyewe. Mchawi mwenyewe aliamini akabatizwa. Biblia inasema. Hata mchawi akiamini anafanya nini? Anabatizwa. Akashikamana na Filipo. Alipobatizwa akashikamana na Filipo, akashangaa aliposiona ishara na miujiza mikubwa inayotendeka. Na ujue alikuwa anafanya yeye ishara na miujiza ya uchawi, na watu wakaja kumsikiliza. Lakini watu waliposikia message ya Filipo kuhusu ufalme wa Mungu na Yesu Kristo, wakatoka hapo wakaenda kwa Filipo. Hata Simon mchawi hata akaenda kusikiliza huyo, akaamini na akafanya nini? So usije ukasema tusibatize wachawi. Kama ameamini abatizwe. So I'm answered who should be baptized. Maana unaweza hata mchawi bishop akiokoka, bora ameamini. Bora ameamini abatizwe. Acts 18:8. Acts 18:8. Hii inakufundisha utakuwa unahubiria watu ya kuhusu ubatizo. Bwana asifiwe sana. Wewe utakuwa unaihubiri hii. Sio mimi, ni wewe. Ndio utakuwa utaielewa. Utakuwa unaiongea. Crispus, the synagogue leader, and his entire household believed in the Lord. And many of the Corinthians who heard Paulo believed and were baptized. Lazima uamini. You must believe in the Lord Jesus Christ. Lazima uamini. Huwezi batiza mtu ambaye hajaamini. Huwezi. So wakaamini. Believed in the Lord, and many of the Corinthians who heard Paulo believed were baptized. Hiyo nimemaliza. Nataka kujibu, when are we to baptize? Mtu anastahili kubatizwa lini? When are we supposed to be baptized? Unastahili kubatizwa wakati mgani? Hiyo najua ni jambo lingine kizungumkuti kwa sababu ya vile doctrine za makanisa ziko. But I said I will teach according to the Bible. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama Power House iko na doctrine yake, I will teach according to the Bible. But I thank God we don't have any other doctrine apart hiyo nafundisha. Bwana asifiwe sana. Hii ndio doctrine yetu. Tunastahili kubatizwa mtu lini? Believers in the New Testament were baptized the same day. Walikuwa wanabatizwa hiyo siku. Siku gani hiyo? Hiyo ni siku gani? Wakati umeamini, hiyo ndio zaidi. As soon as a person decides to believe in Christ, he can be and is encouraged to be baptized. Mtu akiamini Kristo ako tayari kubatizwa saa hiyo hiyo, kama kuna maji karibu. Mtu hastahili kuwekwa. Kwani ni moshari? Kwani ubatizo ni mtu ni kufa amekufa awekwe? No. As soon as the person decides to believe in Christ, he can be baptized and is encouraged to be baptized. Na anahimizwa abatizwe. Na hiyo maandiko yote tumeisoma Acts 8:34-38. Philip amehubiria eunuch, si kweli? Eunuch ameamini, akasema hapa kuna maji, si unibatize. Huyo alibatizwa siku ya kwanza, si kweli? Ile siku aliamini ndio alifanya nini? Alibatizwa. Tumeona the same man, Philip, watu wameamini pamoja na mchawi ameamini. Hawakuambiwa waende kesho wakuja after 2 months wabatizwe. Alibatizwa hiyo si? Hata nashangaa nguo walikuwa wanatoa wapi hao watu? Bwana Yesu asifiwe sana. Mara dhati dhati. Mara hiyo hiyo. Ama Biblia inasema walikuwa wanaenda wakikauka. Si amehubiriwa? Wewe tujiulize, si amehubiriwa? Ameamini, akasema hapa kuna maji. Akabatizwa, alikuwa na nguo zingine. Ni unabatizwa unaenda ukikaukaga nyumbani. So kama uko hapa na hata uko umebeba nguo na unaamini, usitoke. Unaenda kubatizwa ndio ukikaukaga. Alikwambia waambie mimi nimebatizwa sibeba nguo. Bwana asifiwe sana. Hivyo ndivyo ilikuwa kwa Biblia.
Halo. Kuamini na kubatizwa. Tumeona hawa wengine, hiyo tumesema sitarudia zote. Hata ukienda kwa Acts 10:44-48, sitasoma juu ya wakati. Kornelio, wakati Petro wali nini, Cornelius family waliamini na wakafanya nini? Wakabatizwa. Waliamini na wakabatizwa. Hiyo utasoma Acts 10:44-48. The Holy Spirit came on who had the message. Wakasikia the message, Roho wa Bwana akaja juu yao. 45. The circumcised believers who had come with Peter, wale wametahiriwa walikuwa wametembea na Peter, wakauliza kwa nini hao wamejazwa na Roho na hao ni Gentiles? Why wakaanza kuquestion, Roho wa Bwana amekuja juu ya hawa akina Kornelio and these are Gentiles. Watu wa kutahiriwa wakaleta shida. For they heard them speaking in tongues and praising God. Then Peter said, Peter akasema, surely no one can stand on the way of their being baptized with water. Akamwambia wacha kunena hata na lugha, hata kubatizwa hakuna mtu anaweza fanya nini? Wasibatizwe. They have received the Holy Spirit just as we have. Wamepokea Roho wa Mungu kama vile tulivyo. Kwa hivyo hata kubatizwa alikuwa anaongelesha watu wa circumcision. So he ordered that they be baptized in the name of Jesus Christ. Peter akaamurisha wabatizwe in the name of Jesus Christ. So mtu anabatizwa akiamini, hakuna haja kushinda ukimweka. Unajua nasema kuna sababu kuna makanisa tunaweka watu wakubatizwa ni kama moshari. Nasikia mtu anawekwa 30 days kama anawekwa fridge asinuke. Hapana, the Bible say akiamini abatizwe. Halo. Sijui lazima kwanza apelekwe classes, afundishwe classes, sijui gani. Hizo sheria za mwanadamu. I'm not here to teach sheria za mwanadamu. I'm here to teach the word of God vile ilivyo. Mimi I'm not here and that is not my work kufundisha sheria za mwanadamu. Hizo mambo ingine zote ni sheria za nani? Za mwanadamu. Upelekwe classes, sijui ufanyishwe kerera, sijui nini. Hata sisi watu wa Pentecost tumeanza hiyo, sijui kabla ubatizwe uende klasi miezi 6. No, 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 no. No. Hiyo ni sawa watengeneze, hata wengine wako na syllabus. Watengeneza syllabus. Syllabus na ukikosa kufaulu kuja lesson moja, ubatizo inaahirishwa. Wewe ni mchungaji, wewe ndio unabatizwa wewe. Are we baptizing in your name? Ukiambia mtu utambatiza ati amemisi klasi moja, surely. Surely. Imefanya kama shule. Hata wengine wanafanyisha mitihani. Hujaisikia wamefanya mitihani? Enda uchunguze. Mimi najua kuna wengine wanapewa mitihani wafanye. Ati baada ya kusoma, then ufanye mtihani, if you score less than me, bado hujashika hiyo lesson, utabatizwa. It's not biblical. And what is not biblical is not biblical. I cannot call it biblical if it is not biblical. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakiamini wabatizwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakiamini wabatizwe. Now let me talk about importance and purpose of baptism. Kwa nini mtu anabatizwa sasa? Importance and purpose of baptism. So, kwa nini tunabatiza sasa? Why? Sasa the importance and purpose of baptism. Water baptism is an act of faith and obedience to the commands of Christ. Wakati ule umebatizwa na maji, hiyo ni kitendo unaonyesha cha imani na kutii the commands of Christ. And understand, not the commands of God. The Israelites were following the commandments of God. The believers of Jesus Christ, hapa wanaambiwa the commands of Christ. Maana kuna mambo ingine Kristo alicommand. Kristo ndiye alicommand watu wafanye nini? Wapendane. Si ni kweli? Ni Kristo alicommand watu wapendane. Love your neighbor as you love yourself. That is a command of Jesus Christ. So, water baptism is an act of faith. Unaanza kitendo ya imani and obedience to the command of Christ. Ya kwamba unatii sheria za Kristo.
ambazo zimeandikwa Matthew 28:19 to 20. Hebu weka hiyo Matthew 28:19 to 20 na uweke haraka sasa. 18, Matthew 28. Then Jesus came to them. 19, nataka 19. Therefore, akawaambia, Yesu anawaambia mitume wake, therefore go and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the... Is that not a command? Hiyo ni command ambayo ilipewa disciples. Na hiyo ndio command ile tumepewa. We go and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Then, weka verse 20. And now sikiza hapa. Nataka mnisikilize tafadhali. Uone sisi wachungaji tumeleta sheria ambazo ni kinyume na Biblia. After you baptize them, ufanya nini? Teaching them to do what? To obey everything I have commanded. Bwana Yesu asifiwe. Teaching them to obey everything I have commanded you. So what should come first? Teaching or baptizing? Yes, it is baptizing. Lakini sisi tunaambia watu lazima kwanza nikusomeshe lesson 18 miezi 3. Excuse me, pastors. That is not the way. That is not the way. Akiamini hapo hapo abatizwe, then after that you teach them. Si ni kweli? After that, sasa ukishambatiza mwekee klasi. Sasa hiyo nimekubali. Ukishambatiza mfanya nini? Mwekee klasi. Sasa somesha yeye. Not only baptism, msomeshe mambo yote sasa. To obey everything I have commanded you. And teaching them to obey everything I have commanded you. Bwana Yesu asifiwe. Usijali, injili yako haipelekanagi na wachungaji wengi, kwa sababu kila nilisema hakuna siku nitadanganya watu. I will never speak any lie. Lakini wale wanapotosha watu hatuwezi kuwa marafiki. Bwana Yesu asifiwe. Juu hata wewe ukisoma, is this not self-explanatory? Si ni self-explanatory? This is self-explanatory. Self-explanatory. Aamini, abatizwe, afundishwe. Si ni kweli? Yes, aamini, abatizwe, afundishwe. Sio aamini ate afundishwe, aqualify kubatizwa. Huh? Because we have put qualifications za baptism. Sisi wachungaji tumeweka qualification. Hata lazima ukue, hata wengine wanamwekea lazima kwanza ukuje nikuone umeokoka, kwanza nione umekuja kanisa at least miezi 4 mfululizo. Sasa hiyo iko wapi kwa Biblia? Hey, tunafanya injili hii kuwa ngumu. Ukiona pahali unafanywa injili kuwa ngumu, toka. Bwana Yesu asifiwe. Usiende pahali unafanywa injili kuwa ngumu. Hii injili ni rahisi sana. Ni sisi, uliza mchungaji, nasikia kama hiyo injili imekuwa ngumu. Hiyo imetoa wapi? Sio injili ngumu, ni sheria za mwanadamu zinaweka kuwa ngumu. Hey. Bwana Yesu asifiwe. So that is the thing. So baptism, another point, importance of baptism. Baptism demonstrates our love for Jesus. Inatuonyesha upendo wetu kwa Kristo. John 14:15. Wakati umebatizwa, unaonyesha upendo wako kwa Kristo. So ukikataa kubatizwa, humpendi Yesu. And that is a fact. Ona, Petro aliambia, Petro alitaka, no, Yesu alitaka kuosha wanafunzi miguu. Si ni kweli? Petro alifanya nini? Alikataa. Akaambiwa namna gani? Kataa ni kuosha, hatuna unini? Hatuna uhusiano. Huwezi ukasema unanipenda na unakataa nikuoshe miguu. Hatuna uhusiano na wewe. Hatuna uhusiano. So huwezi kataa kubatizwa na uliambiwa unapenda Kristo. If you love me, keep my commands. Kama unanipenda, weka nini? Sheria zangu. Sheria za Yesu ni gani? Si tumesoma hapo juu. Matthew 28:19-20. Go make disciples. Wafanya nini?
Uwabatize. So lazima mtu akubali kubatizwa kama anapenda Kristo. If you love me, keep my commands. Now point number 3 of importance. It is a public declaration of the work our Lord has already accomplished within us. Jambo lingine kubatizwa, it is a public kwa watu. Declaration of the work our Lord has already accomplished within us. Unaambia watu kuna kazi mzuri Yesu amefanya na akamaliza ndani yako. So we baptize. That is why we baptize publicly, because it's a public declaration of the work our Lord has already accomplished within us, with us. Kazi ile Yesu alifanya na akamaliza. Next point of importance of baptism. Baptism declares that you are a follower of Jesus Christ. Wakati umebatizwa, una declare you are a follower of Jesus Christ. Ndio maana turudi pale nyuma, mtu akataka kubatizwa, mahali tulisema haamini Yesu Kristo, ako na shida na kuamini Yesu Kristo. Hapo ndio sio maji baridi, ni kukosa kuamini kabisa. Kuna mambo anafanya anaona bado niko na shida, siko tayari kufuata Kristo. So baptism declares that you are a follower of Jesus Christ. You have decided to become a follower of Jesus Christ. You are declaring it publicly. You are declaring it publicly that you have decided to become a follower of Jesus Christ. Next point. It is a public confession of your faith. Pia, it's a public. Huongei, lakini hiyo kitendo watu wakiona una confess publicly of your faith and the commitment to Jesus Christ. It is a public confession of your faith and the commitment to Jesus Christ. It is a confession. Hata hutoi ushuhuda na mdomo, unatoa ushuhuda na hiyo kitendo. A public confession of your faith and commitment to Jesus Christ. Hiyo unaweza andika into bracket wedding ring example. Wedding ring example. Hiyo ni kama vile watu wakifanya harusi, tunamalizanga na kuwaweka nini? Pete. Ili nikitembea namna hivi kila mtu anajua nimefanya nini. Ukiona mtu anakataa pete na ameoa ama ameolewa, ako na mipango ya kando. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema wanafanya kwa harusi ya kanisa. Nimeona wewe umeangalia mzee wako. Sio hivyo ninamaanisha. Sitaki uende, sitaki kuanza vita. Na let me state it clearly. Lakini pia hata nyinyi pete mkitaka kuvalishana pete mnaruhusiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mnaweza chukua pete mvalishane. Pete sio nini. Nasema hivi kwa kanisa tunavalishanga pete na sio lazima, hata tunaulizaga pete, si ni kweli? Sio lazima. So lakini kile wanapeleka tuvalishane pete ikuwe public ya kwamba niko na mke na yeye ijulikane yako na mu. Ndio maana hata Wakikuyu wanasemaga ĩrĩ gĩcũhĩ, ĩragwo nĩ ĩrĩ kĩ? Ĩrĩ gĩcũhĩ nĩ ĩrĩ mwene. Gĩcũhĩ nĩ gĩkĩ, hii ndio inaitwa gĩcũhĩ. Ukiona mtu ako na gĩcũhĩ unajua huyu ako na mwenye. So ukiona mtu ako na pete unajua. So hata wewe kama umeolewa na umeoa, vaa pete ijulikane, inazuia kusumbuliwa sana. Wacha niachane na hiyo. Hiyo wacha niachane nayo. Lakini nimesema uandike hapo is a wedding ring exam. So wakati mtu amebatizwa ni kama amevaa nini? Pete. Ni kama sasa tunamvalisha pete. Ameconfess, it's a public confession of your faith and commitment to Jesus. Unajua tukivalishana pete tunasema utakuwa mke wangu, sitakuwa na mwingine, si ni kweli? So hata yeye ni kama pete tunamvalisha. Bwana Yesu asifiwe. So hata wewe kama umeolewa vaa pete, si haina shida. Ni a public declaration ya kwamba umeolewa ama umeoa.
Sio lazima ati ati ulivaa gao hii ati white wedding garment. Whichever marriage iwe traditional, come we stay and you're married, vaa pete. Bwana Yesu asifiwe. Muvalishane pete nyinyi wawili. Hata bwanangu hajaokoka, sima wana kuokoka. Avae pete. Hata akienda kwa bar, watu tusichana twa bar tunaona huyu hakuna mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akikataa usipige kelele. Bishop alisema akikataa kuvaa pete, hata wewe. Afadhali ikae na usiseme hiyo. Bishop alisema kwa nini unakataa? Mbona unakataa? Bishop alisema ukiona mtu anakataa kuna mpango wa kando. Wewe. Chunga sana. In fact I withdraw that. In fact I withdraw that. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza kuwa hana mpango wa kando, lakini hajazoea kuvaa hii kitu. Hii kitu kwa kabla izoee hii kabla izoee. Unasikia kama ni kitu umewekelewa mpaka inazoea, mpaka inazoea. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka inazoea. Kukaa na hii kitu na hujaitoa. Kama hii yangu sasa imekaa over 20 years na sijaitoa. Hata nikioga sitoagi. Hata nilinona, hata nashindwa kama itatoka niweke ingine. Ile kidole niliwekwa nilikuwa nimebeba, sasa hata nilinona. So what I do sasa nilikutest kama inaweza toka tena isikatalie hapa. Unaweza ama isikate na angalia isikate kidole. So sasa hii mambo ya pete, haki ya Mungu, don't quote me, mambo ya pete nimeachana nayo. Tuache mambo ya pete. Tuende point ya mwisho ya hii. It is the next step after salvation. Importance of baptism and purpose. It is the next step after salvation through repentance and faith, and an important foundation for the Christian life. It is the next step after salvation through repentance and faith, and an important foundation for the Christian life. So baada ya kuamini, the next step is after salvation, the next step is baptism. So it is the next step after salvation through repentance and faith and an important foundation for the Christian life. So it is an important foundation for the Christian life. So huwezi ukasema umeokoka, uruke hii, uende kwa Holy Communion. No. This is the next step after salvation. Na ndio maana Yesu aliambia Yohana, ninajua hivyo unaniambia, lakini wewe ni bati, tufuate sheria za haki. Alimwambia tufuate sheria za haki. Ndio maana Yesu alibatizwa, afuate sheria za haki. Najua hata ameokoka, hata kama alikuja kutuokoa na sasa na anakaa kama mtoto kwanza ameokoka ni bati. Ambia Yohana, hey, John, nyamaza, nibatize, tutimize sheria za haki. Akamwambia ninajua hivyo, lakini for now baptize me ili atimize sheria za haki. So it is the next step after salvation. And now let me finish with the symbolism of baptism. Now, baptism ina symbolize nini? The end of the matter. Baptism ina symbolize nini? Symbolism of baptism. Yote sasa nimekujibu maswali yote now. Symbolism of baptism. It is a sign to everybody around us that our hearts have been purified. It symbolizes to everybody around us that our hearts have been purified from sin when we receive Christ into our hearts by faith. Unajua huyu Kristo tunampokea katika imani zetu by faith, by faith. So this is a sign to everybody around us that our hearts have been purified. Mioyo yetu imekuwa purified from sin when we received Christ into our hearts by faith. Yes, uliamini Kristo kwa moyo wako. So baptism inaleta hiyo sasa nini it's a sign to everybody around us that our hearts have been purified. Vivyo tu nimekuwa purified, nimeingizwa kwa maji, imenisafisha.
Hivyo ndivyo moyo wangu ulimefanya nini? Umesafishwa kwa dhambi wakati nilimpokea Kristo katika moyo wangu katika hali ya imani. Two, when we are baptized, we are saying to other people, God has made my heart clean. Just like this water makes my body clean. When we are baptized, we are saying to other people, God has made my heart clean. Just like this water makes my body clean. So ndio maana nilisema mtu akitaka kubatizwa, lazima tuna tuvitu tunamzuia, bado anasikia my heart is not clean. Kuna tuvitu anafanya tunamfanya asikie my heart is not clean. Na kwa maana baptism inamaanisha God has made my heart clean, just like this water makes my body clean. Number 3, water baptism is a practical demonstration. Water baptism is a practical demonstration of a spiritual reality that has already taken place in your life. Kama tunaweza da Joseph, when the Holy Spirit comes upon you, next time Waluhya wakiimba, the Holy Spirit comes upon you, uwe unatuandikia point hivyo, utafute software ile ya kuandika, Itakuwa mzuri. Wakati ule hatuleti maandiko, inawekwa hapo. Hiyo ndio ni. So mkitaka tena Waluhya mfanye kitu. Unasifiwe sana. So water baptism is a practical demonstration of a spiritual reality that has already taken place in your life. Romans 6, 1-6. It's a practical demonstration of a spiritual reality that has already taken place in your life. Umeka Romans 1-6. So this is a practical demonstration of a spiritual. What shall we say then? Shall we go on sinning? Endelea tu haraka. Number 2. 3. Or don't you know that all of us who were baptized into Christ Jesus were baptized into his death? Wacha nisikanishe hii point na hii ingine. Wacha nisikanishe hii kwanza. Next point, ili nisome hiyo maandiko yote pamoja. Next point. Symbolism. Ina symbolize nini? Haina taomba muandike. Going underwater, going underwater, to submerge under the water, is a burial of your old life. Ni mazishi ya maisha yako ya kitambo. Going underwater. That's now what I want to see sasa. Wakati ule umefunikwa kwa maji. Ina symbolize what? Going underwater is a burial of your old life. Ni mazishi ya maisha yako ya kitambo. Coming up out of it, out of water, is a resurrection. Ni mazishi. So tunakufunika, unakufa, tunakufunika, halafu tukikutoa kwa maji, that one symbolizes resurrection. Coming up out of water is a resurrection. God raising you from the dead. God raising you from the dead as he did Christ. Kama vile alifanya Kristo. Alikufa na akafanya nini? Na akafufuka. Na kwa hivyo, kwa sababu sisi hatutakufa msalabani na tufufuke, hatuwezi. So this one, baptism ndio inasymbolize ya kwamba umekubali kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Kufa na kufufuka. So na wewe unakubali kushiriki kifo, death and resurrection. So you are being buried and raised. So coming out of water means resurrection. So going under the water is a burial. Why is it a burial? The old is gone.
Utu wa kale uliokuwa nao umekufa. Wakati ule umeamini Kristo, utu wa kale huwa unafanya nini? Unakufa. The old nature is gone and new thing has come. So unakufa, ya kale inaondoka, unafufuka. So nikumaliza hiyo, mtu ana believe in the resurrection of Jesus Christ. Tuendelee. Tusome hiyo Romans 4 tumalize. Water baptism is a way to visually preach the gospel. Pia wakati unabatizwa ina symbolize, it is a visually, water baptism is a way to visually preach the gospel. Wakati ule umebatizwa umehubiri Injili. Why? Standing in the water symbolizes Jesus dying on the cross. Wakati utaingia kwa maji usimame hivi, it means Jesus died. Symbolizes Jesus dying on the cross. Immersing in the water symbolizes Jesus being buried in the top. Wakati ule unaingizwa kwa maji, ina symbolize Jesus being buried in the top. And being raised from the water symbolizes Jesus raising from the dead. So wakati unabatizwa, hata saa hii ule wale wataweka hapa, mkiwa hapo visually kila mnaona kufa kwa Yesu msalaba, then kuzikwa, halafu kufufuka. Huyo mtu amekuhubiria ama hajakuhubiria? Bila kusoma Biblia, amekukumbusha vile Yesu alisulubishwa, akafa na akafanya nini? So it's a visual preaching. Watu wakiona. So standing in the water, for those who are writing, in the water symbolizes Jesus dying on the cross. Symbolizes standing in the water symbolizes Jesus dying on the cross. Immersing in the water symbolizes Jesus being buried in the top. Symbolizes immersing in the water symbolizes Jesus being buried in the top. And being raised from the water symbolizes Jesus raising from the dead. And being raised from the water, kutolewa kwa maji, symbolizes Jesus raising from the dead. Full stop. We bury the old life, we bury the old life, and we rise to walk in a new life. We bury the old life and we walk in a new life. Tunazika utu ule wa kitambo, tunatembea tukiwa wapya. We bury the old life and we rise to walk in a new life. That is the symbol. So wakati unabatizwa una symbolize nini? The next point, believers baptism marks the transition to a new life. Wakati umebatiza mtu ameamini, believers baptism marks the transition to a new life. Ni transition to a new life, a new fellowship of friends. Believers baptism marks the transition to a new life, comma, a new fellowship of friends. Is a transition of new life and a new fellowship of friends. Unakuwa na ushirika mwingine mpya na marafiki wengine wapya ambao mnatembea nao katika hii njia ya imani. So sasa weka Romans 4:6. Hiyo umelikuwa umeweka. Hiyo yote imeandikwa katika Romans 6:3. Ama turudie tu hiyo 1 ili waweze kuelewa yote sasa. What shall we say then? Shall we go on sinning so that grace may increase? By no means. We are those who have died to sin. Tumekufa kwa dhambi. Kufa kwa dhambi ni kumaanisha you have died to sin. You cannot sin. How can we live in it any longer? Or don't you know that all of us who were baptized into Christ Jesus were baptized into his death? Waliobatizwa katika Yesu Kristo walibatizwa katika kifo yake. Hivyo ndivyo inamaanisha. We were therefore buried with him. Hiyo ni ile nimewaambia. We were therefore buried. Ukibatizwa inamaanisha you were therefore buried with him through baptism into death, in order that just as Christ was raised from the dead through the glory of the Father, we too may live a new life. That's the meaning. Hiyo hata nimewaelezea. 5. For if we have been united with him in a death like his, huh?
So inatuacha tu kwamba we have united with him through his death. We will certainly also be united with him in a resurrection like his. Hivyo tumekubali kukufa na yeye, halafu tukafufuka. Inatuambia tumekubali that we are united with him in a resurrection like his. Tunakaa tunangoja sasa wakati wa kufufuka, tufufuke pamoja, tukae na yeye. Yeah. 6. For we know that our old self, hiyo ndio kukufa, was crucified with him so that the body ruled by sin might be done away with. So hiyo mwili ambayo ya dhambi, wakati tumeokoka, it has been done away with, ilisulubishwa pamoja naye msalabani, that we should no longer be slaves to sin. Hiyo ndio inaongea kuhusu that. In fact, Romans 1 to 6, that is the best chapter or verses for symbolism of baptism. Colossians 2:11 na pia Colossians 2:11 to 13 inaongea kuhusu pia kukufa na kufufuka naye. Hiyo ndio symbol. Colossians 2:11. Colossians 2:11. In him you are also circumcised with a circumcision not performed by human hands. Your whole self ruled by the flesh was put off when you were circumcised by Christ. Wakati tulitahirishwa na Yesu Kristo, aliondoa utu wa kale wote. Tuendelee. Having been buried with him in baptism. So, wakati unabatizwa kumaanisha hivi, you have been buried with him in baptism, in which you are also raised with him through your faith in the working of God, who raised him from the dead. Hata hiyo ni verse 13. Hata hii nyingine ina symbolize baptism. Kwa nini ubatizwe? Simple. Ina symbolize nini? Unajua hata wakati tunapea Holy Communion, hii mkate haikuwagi mwili wa Kristo. That's another message for another day. When you are dead in your sins and in the uncircumcision of your flesh, God made you alive in Christ. He forgave all of our sins. So those two chapters and 1 Peter 3:18 to 22 inaongea kuhusu symbolism of baptism. So note NB, NB, singetaka uchanganyikiwe na hii kitu. Baptism is not a rite of purification for Christians. Baptism is not a rite of purification for Christians. Mtu asi confuse hii ya kwamba ukibatizwa kama ulikuwa na dhambi umeoshwa. Hii maji sio ya kuosha dhambi. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Hii si ya kuosha dhambi. Baptism is not a rite of purification for Christian. For spiritual cleansing, ukitaka kuoshwa dhambi, spiritual, maana hiyo ni dhambi ya moyoni. For spiritual cleansing, we look to Jesus alone. Kama unataka kuoshwa dhambi, tazamia Yesu peke yake. Go to Jesus. Sema utakuja nikubatize. Ukifanya dhambi usiniambie bishop nibatize nilifanya dhambi, tena kuingiza kwa maji. Hii si maji ya kuosha dhambi. Pia mwenzako, si maji ya kuosha dhambi. Si maji ya kwa mtu asituletee injili hata kwamba umeoshwa dhambi. Hakuna. Ubatizo sio utakaso. Kama uko na dhambi ndani ya moyo, hii maji sio ya utakaso. Bwana Yesu asifiwe. Utakaso, tazamia Yesu Kristo. Msamaha kwa Yesu Kristo. Huyo ndiye anatusamehe dhambi zetu zote, sio maji. So baptism is not a rite of purification for Christians. For cleansing, we look to Jesus alone. Baptism is a way to demonstrate the spiritual reality. Baptism is a way to demonstrate the spiritual reality that Jesus has already accomplished through his work on the cross. Baptism is a way to demonstrate the spiritual reality that Jesus has already accomplished through his work on the cross. Hiyo ndio maana baptism ni ya kudemonstrate spiritual reality ya kwamba that Jesus has already accomplished through his work on the cross. Kazi ya msalaba, kufa na kufufuka juu ya maisha yetu, sio kuosha dhambi.
Hapana. Kama ni dhambi, enda kwa Yesu Kristo. Yeye ndiye anasamehe dhambi, yeye ndiye anapurify mioyo. Hii ni maji tu ya kuingiza mwili wa nje, sio haitaguza moyo wako ikupurify. It's a way to demonstrate the spiritual reality that Jesus has already accomplished through his work on the cross. May the Lord bless his word in Jesus' name. Hata kuna mtu ako na swali, peleka microphone huko wireless. Unasikia kuna pahali imechanganyikiwa, ungetaka kuuliza, nitakujibu. Sasa unaweza hubiri baptism. Ndizo sasa uko na swali?
Bishop, niko na swali.
Uliza.
Huko tulikuwa tunaambiwa ukibatizwa, ukitumbukizwa ndani ya maji, utoke, ukipanguza macho eti umerudia dhambi. Is it true? Umetumbukizwa kwa maji, ukitoka ufai kupanguza nini?
Umeingizwa kwa maji, ukitoka uso.
Like kama mko na mam, yeye ndiye ako na kitambaa pale, yeye ndiye anafaa kunipanguza. Nikijipanguza ni kama nimerudia dhambi, nafaa kurudishwa.
Oh, wewe ukijipaguza, lakini ukipaguza na mwingine hakuna shida.
Is it true?
Ni uongo. Hiyo ni uongo.
Niko na swali, Bishop.
Ubatizwe ukitaka kujipaguza ama upaguzwe na mtu mwingine, hiyo haina shida. Unajipaguza maji sasa, hiyo ni uongo. Najua mko na maswali hii, uliza tu.
Mtu ameokoka, amebatizwa na maji, alafu aka backslide. Akiokoka tena anafaa kubatizwa tena?
Hapana. Hafai kubatizwa tena. Sita nikienda kwa Biblia sana juu ya time. Sawa sawa. Nataka kwanza kujibu. Pia naangalia time. Tuko na ibada nyingine ya kubatiza. Kwa sababu unajua yule mtu anastahili kubatizwa ni yule mtu ameokoka na akabatizwa na maji, hiyo nilisema madogo. Huyo akija pande hii ingine, huyo anastahili kubatizwa. Ni kama yule mtoto mpotevu aliporudi kwa baba yake, hakukuwa na maneno ingine.
Okay. Bwana asifiwe.
Sitaingia kwa maandiko tu, nataka tu kujibu ile maswali tu mko nayo tu.
Okay. Swali langu ni ikiwa kubatizwa ni lazima kwa maji, kwa nini tusibatizwe na wazazi wetu kwa maji, bali ni lazima tubatizwe na wachungaji?
Good. Hiyo ameniuliza swali ambayo singefikiria. Sikiza hapa. Huyo mzazi, huyo ni mzazi wa kimwili, wa kukuzaa kimwili na akufundishe njia za kimwili, akupeleke shule, mambo hiyo ingine. Kuna mzazi wa kiroho. Mungu amekupatia mwingine anaitwa mchungaji wa kiroho. Wacha hata wewe, hata huyo baba yako na mama yako, hata wao wanahitaji baba wa kiroho ambaye kazi yake sasa ni kuwaonyesha mambo ya kiroho, kuwaweka, kuwajenga imani na kuwapeleka mbingu. Hiyo ni kazi ya mchungaji, baba wa kiroho, sio baba wa kimwili. Mumeshika? Ndio maana hata Yesu anaenda kubatizwa na Yohana, ili Yohana akuwe ni kama yeye spiritual. Hakuenda kwa Mariamu, hakubatizwa na Yusufu, kwa sababu hata Yesu angeenda batizwa na Yusufu.
Ambia Yusufu na Mariamu nibatize. Alienda kwa mchungaji wa wakati huo ambaye alikuwa ni Yohana Mbatizaji. Lakini kazi nyingine ya kimwili ilikuwa ni ya Mariamu na nani? Na Joseph. Wao ndio walimuonyesha kutengeneza bao, kazi hiyo ingine kuosha vyombo, kumfundisha. Lakini ilipofika ya kiroho akaenda kwa Yohana. Na hata kuna wakati alipotelea kanisani, si ni kweli? Huko alipotelea kwenda kufanya ya kiroho. Kwa sababu hiyo ndio kazi. Hatuwezi kubatizwa na mzazi. Unless akuwa mzazi wako ndiye mchungaji. Swali mzuri hiyo. Wewe uko na swali? Ya mwisho sasa. Inaonekana.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua si wengi tumelelewa jeshi la wokovu kwa nyumbani. Na sisi tunasimamanga na ile inasemanga.
In fact umefanya mzuri. Hata uniulize hiyo swali. Nimeijua. Keti chini. In fact, simu yangu iko wapi? I had somewhere I had noted about jeshi la wokovu. Hawabatizi. Wanafanya kitu inaitwa public declaration ya imani. Si ni kweli? That is it. So wanasimama kwa bendera. In fact, I had that one. Nilikuwa hao wanafanya kitu kinaitwa public declaration, watu wa jeshi la wokovu. Sikuwa nataka kuingia mambo ya dini za wenyewe, lakini juu ametoka huko na nilikuwa nimenote hiyo kitu ya jeshi la wokovu. Jeshi la wokovu hawabatizi kwa maji. Wana operate a non-sacramental, they operate as a non-sacramental church with unique belief and ceremonies. So they believe in baptism by the Holy Spirit. Si ndio nasema? That is it. Baptism by the Holy Spirit. And they emphasize that a person's transformed life and faith in Jesus Christ are what truly matters. So what they do for adults, they replace baptism with signing the articles of war. Is it? Wanna sign you go into articles of war. What is articles of war? This is a public declaration of faith and the promise to live a holy, disciplined life. That's what they do. That is not baptism. Kwa sababu ni kama kuapa nitakuwa mwaminifu, si ni kweli? Kwa Yesu nitafanya matendo yote, ni namna hiyo. Ni kama kuapa wanaapa chini ya bendera, chini ya bendera. Yeah? So wao hiyo ni kiapo wanakula, hiyo sio ubatizo. And I hope you have understood that kwamba baptism you have to go, tunasema uingie kwa maji. Si ni kweli? Anyway, hata yule amebatizwa na maji mengi anastahili wakati ule umeokoka ni kuapa unapaka kumfuata Kristo, si ni kweli? Ni kuapa tunapaka kukaa holy life. Holy life is a public declaration that I believe in Jesus Christ. Na nitakuwa mfuasi wa Yesu na matendo yangu itakuwa kama ya Yesu. So hiyo ni ya kila mtu kuapa nitakuwa mwaminifu kwa Yesu Kristo. That one is for everybody. Si ni kweli? Everybody must be faithful to Jesus Christ. Na matendo yako iambatane na Yesu Kristo. Lakini huo sio ubatizo. Yeah. Nilikuwa nimenote hiyo ya jeshi. Wakati amesema hivyo, nilikuwa nimeinote na nikaiandika. I wanted to know what do they do? Why do they do that thing? But I hope now you may understand. Hey. So, siwache kwanza tuseke na hiyo sasa. Ukiwa na lingine sasa nione kando. Sawa sawa? Yeah, unaweza niona kando Tuesday na kuanga hapa kuanzia saa 6 ama after service kama sina mambo mengine unaweza kuja kwa ofisi uniambie ile swali linakusubu. Because when you understand huwezi koniwa, si ni kweli? Because we have so many con men in this gospel. Huwezi koniwa, huwezi koniwa. But nimewafundisha kulingana na Biblia. What does the Bible says? If you are followers of Jesus Christ, hivyo ndivyo kunaendanga. May the Lord bless you and do you good. Wanakwaya, simutupe wimbo tutoe sadaka tubatize watu.